Hello, hello, nimerudi tena. Mimi ni mtangazaji wako au mama wa minyige mijegeri majitililika kutoka katika chaneli yetu. Swala la leo ambalo nimekuja nalo nina swala ambalo la wadada ambao wanajifanya wana mambo mengi, wanajua mapenzi, wanajua mahaba, tena ukiwakuta wameweka vikundi, stori zao wanazopiga. Yaani hata kama mwanaume alikuwa hana mpango wa kumtongoza mmoja wapo katika kundi hilo, utaona mwenyewe anajisogeza kutokana na stori. Wadada wengi sasa hivi wanapata wanaume kwa kupitia maneno ambayo hayana vitendo. Mapenzi, kujifanya unajua mapenzi, wengine kuonesha style, unakaa hivi, unainama hivi, story inakuwa hivi, unakuta paka mtoto wa kiume anatamani, anaona mwanamke si ndio huyu, mwanamke huyu nikiingia naye chumbani, nitatoka kweli mie, nitachomoka kweli mie? Kumbe hakuna lolote, ni propaganda tu na fiksi za kutaka kumpata mwanaume. Na unakuta hapo wakishaongea hivyo, ujue kuna mtu kamlenga. Yaani wewe mwanaume mwenyewe ukisikia hizo story unasema udemu nikimpata. Yaani unaomba tu achomoke mahali alipo, ombe namba ya simu fast, unamfuatilia. Tena wengine kama ndo unakuta ameondoka, unakodi hadi boda boda. Unamfuatilia, unamkimbiza hivi upate namba yake. Muda mwingine wengi kaka zetu wanatumia nini? Mabodaboda, madereva bajaji, madereva taxi, nichukulie namba ya yule demu nitakutoa bwana. Kweli unamchukua yule dada. Nyinyi wadada, naongea na nyinyi wadada. Mimi naitaga nyinyi manyamrenge. Yaani minyamrenge tena manyamrenge, mnajifanya mna maneno mengi alafu hamna lolote. Yaani ni good for nothing. Yaani hamna kitu chochote. Yaani bure sawa na hamna. Mwanamke maneno yamekujaa. Mwanamke unaongea paka unatoka povu. Mwanamke unaongea paka mvua. Mwanamke unaongea mate yanakuruka. Jicho limekukakamaa mtoto wa kike. Unaongea kwa vitendo, fulu matashtiti. Kumbe una lolote. Upo upo tu. Yaani upo kama mzigo sio na mwenyewe. Upo upo kama vile mbwa koko asiyekuwa na mfugaji. Upo upo kama mbuzi wa kafara, kama mbuzi waliokuwa Buguruni naona mwenyewe. Lakini ukienda kumkamata mmoja utajua mwenyewe ni nani. Njoo wewe hapo nazungumza na unaotazama sasa hivi, naongea na nyinyi dada, madada ambao mnajifanyia mnajua mambo, kumbe hamna kitu. Ni mbinu na tekniki za kuwakamata wanaume. Sasa hizo tabia zenu nazifichua na nawaambia wanaume wajue kwamba hamna lolote. Ukweli ni huo na ukweli nitaongea. Hamna lolote, maneno mengi tu lakini kazi hakuna. Kiingiwa ndani mwanamke sawa sawa na wale wanawake ambao wanacheza stage show, miuno ya kwenda, yani mwingine paka anaenda kutunza pesa pale, mwingine paka anamfuata kiongozi wa kundi, bwana namtaka yule mtoto, unatoa hela kabisa, akitoka pale mtoto anakamatiwa. Miuno hiyo, yani miuno kweli. Lakini dada wewe ukiingia chumbani, ukiingia kitandani kama gogo, kama zigo, kama mzigo sio kwa mwenyewe na mwenyewe vile umelala chari staili moja, yani ueleweki, mwanaume anakutomba. Ha, nakwambia tena mama, matashichi yote, maneno yote, basi usishughulike, usikatike, Basi hata basi ujiongeze kwenye maandalizi, hakuna. Umefika pale umevua chupi kule, kigauni kule, kijisidilia kule, wengine ndo sidilia zimejaa kutu hazijulikani, sidilia nyeupe au nyeusi. Mwanaume watu msafi, mwanaume watu kajipanga, maneno yako yale ulikuwa unazungumza hawari. Mwanaume amemtia nini? Miemko, anatumaini kwamba nikiingia na mwanamke ndani, nitamfaidi. Mwanaume kajitengea yani kibunda chake kabisa, leo naenda na mtoto wa kike. Anakupigia simu kabisa, ana request Uber mtoto wa kike. Mtoto wa kiume ana request Uber, njoo, anaandaa chumba, anaandaa sehemu nzuri, anakuandalia chakula kizuri, unaulizwa kila kitu, unapenda nini, upendi nini, kuna masuala ya chakula, unaulizwa flavor yako, enjoy yako, unapenda nini, unapenda kitu gani? Mwanamke wewe unajibu kila kitu, Na unajua kabisa unachokifanya kwamba mimi maneno tu, nikiingia kule atajua mwenyewe, hapa kazi kazi tu. Mimi inanihusu, atajua huko huko. Eti madai mapenzi atapata kwa mke wake. Mapenzi atapata kwa mke wake. Kweli hiyo? Sisi si pesa, ungekuwa wewe kuweza. Sasa basi, naongea na wewe dada ambaye unajifanya una maneno mengi, alafu una lolote, unaenda kula tu hela za wenzako, hela za mwenzako. Maisha magumu, hela inauma jamani. Kama wewe unaona cha kwako cha uchungu, basi kionete na cha mwenzako vile vile. Kwaona mwanaume pia, wewe mwanaume kazaliwa na mwanamke kama wewe. Kwa unapojifanya una maneno mengi, eti ndio technique ya kumkamata kwa maneno ili ukamle hela zake. Tabia mbaya. Ni tabia mbaya, na nitazungumza na wadada ambao wanapenda kula hela za watu alafu kuma hamtaki kutoa. Tabia zenu mbaya. Nitazungumza, naongea na hasira, yani mnanikera. Alafu mwisho wa siku mtu kuulizwa eti tuondolee malaya yako wa zamani, wewe malaya mpya unafanya kazi ya kula hela mwenzio, alafu siku unataka kuma, hutaki kumpa, akapewe na nani? Siku ukimkuta na shoga yako unaanza kulalamika, shoga yule kani nani mimi kanichukulia bwana wangu. Kakuchukulia bwana wako kitu gani? Unamla uliwa.
Kama umtaki mwanaume usimlie chake. Na ndio maana wadada wengine mnabakwa, ndio maana wadada wengine mnafilwa, mnapigwa mtungo, mnawekewa madawa kwa sababu ya tabia zenu, mnakula hela za watu. Haya, wewe hapo umeingia chumbani, si ndio? Ulivyoingia chumbani pale, mwanaume lazima afanye batachiti. Tena mwingine unajijua kabisa kwamba wewe mchafu, maneno mengi na una haraka zako. Basi baby, basi hata ninyonye mboo. Oh, mimi siwezi. Kwa kulazimisha unamnyonya mboo, unamng'ata meno. Hao kama unamng'ata meno akikufia huyo, utafanyeje? Haya baby, basi nishike hata maziwa. Humshike hata maziwa. Akikupiga busu unafuta kisi. Hutaki kupigwa kisi, siwache. Haya, anakwambia basi baby, baby I love you, basi baby geuka huku. Unaanza kulalamika. Mimi staili siwezi. Baby basi lala hivi. Mimi siwezi. Wezi, ungekuwa wezi ungeingia. Kwa wale maneno yote ulikuwa unaongea, oh mwanaume ataka nyonye mboo, oh mwanaume ataka nyonye hivi. Haya, kaka watu kajipanga kajipangua. Ndani kakuleta. Onesha basi yale mambo ulikuwa unaongea pale. Onesha vile vitendo ambavyo ulikuwa unavifanya pale. Uvifanye. Mwisho wa siku unachomfanyia huyo kaka, ndugu yangu, ni kitu cha ajabu. Unampa staili ambayo ni tofauti kabisa. Yaani hata aliziki wala hata enjoy. Mwana mwingine mbona inasimama, yani inasinyaa kabisa. Mwisho wa siku nakuja kusema mbona mbona yenyewe haisimami? Mwanaume mwisho wa siku anamtumia rafiki yake message, bwana nipigie, jifanye kama vile kazini nahitajika. Kumbe ulioyafanya si sahihi, kwamba anakuona kero, anaona bora aondoke. Maana mwingine hawezi kukuambia bwana, mbona ulikuwa unafanya vile, ulikuwa unaongea vile, kumbe hauko hivyo. Anaona aibu, kwa anachofanya anamwambia rafiki yake amtumie message ajifanye kwamba kuna kazi huku, kumbe hamna cha kazi, ni technique ya kuondoka na kukuacha. Mwisho wa siku mwanaume anaondoka, hakuachii shilingi 100 nyekundu. Labda nakuchia shilingi 5,000 tu. Mwingine anakuambia nitakutumia, unajua hapa naenda kazini baby, wala usijali. Naye anaanza kukupa nyimbo sasa. Mwisho wa siku anaondoka, umeachwa guest shoga yangu, sijui ndo macho chumbani, anaondoka na unaondoka. Kesho na kesho kutwa unampigia simu, mbona bibi siku hizi huonekani? Bibi mbona siku hizi unitafuti? Anaanza kukuchamba mwanaume. Hivi wewe unaona raha kuchambwa na mwanaume? Nakwambia hivi mwanamke mwenzangu, ni bora uchambwe na mwanamke mwenzio kuliko mwanaume. Kuchambwa na mwanaume sio kitu kizuri. Yaani sawa sawa umesemwa na baba yako mzazi alafu ukashindwa kuomba msamaha. Upo. Wanawake tubadilike, tuache maneno mengi, tuache ngendembwe, tuache tantalila, ize ha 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 hazitakiwi. Tubadilike. Tukibadilika jamani, wanaume watatuheshimu. Wakati mwingine tunasema wanaume hawatupendi, wanaume wanatudharau, kumbe wakati mwingine dharau tunajisababishia sisi wenyewe. Kwa nini wewe mwanamke unakuwa unadharau? Tunawadharau wanaume, hawa ni baba zetu, tusiwadharau. Wewe unaona mambo hayawezi, acha, lakini usitumie tekniki ya kumkamata mwanaume kwa maneno. Mwanaume haitakiwi hivyo. Utajiona una nuksi kila siku, utamaliza waganga na makanisa. Tabia yako mbaya mwanamke mwenzangu, nakwambia wewe unaonisikia, uache hiyo tabia. Na tabia ya kula pesa ya mtu alafu umtaki, uache hiyo tabia, ifike mwanzo na mwisho. Mwanaume umtaki, muache, usimlie chake, anazitafuta hizo pesa, aziokoti. Upo na maneno mengi tuache. Ni bora unyamaze kimya, uingie chumbani na mambo yawezi, mwambie baby mimi staili siwezi, baby hichi mimi sikiwezi, kuliko kujifanya maneno mengi alafu kumbe una lolote. Upo. Tubadilike wanawake. Tukibadilika tutapona kimahusiano, tutapona kwenye ndoa na tutapenda, tutatongoza. Wanaume sasa hivi ni wengi, wanawake ni wengi, wanaume ni wadogo. Wanawake wako milioni 100, milioni 1 na laki 6, sijui na laki 3, wanaume ndio wadogo. Kwa hiyo tujitahidi sisi wenyewe tupate kupata mahusiano yenye kudumu na yenye kuheshimika. Tuache ha ha ha. Mpo? Kwa leo naishia hapo. Niite Majitiririka, mama wa Menyege Menyegere. Tutaonana wakati mwingine. Bye bye.